Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa Novemba 2015, anaanza na mambo magumu sana. Anaanza na mambo magumu ya kuunda utawala bora na kutafuta uongozi ambao ungeweza ukapigana na mmomonyoko wa maadili ndani ya serikali, kurudisha nidhamu na kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanakusanywa vizuri na yanatumiwa vizuri. Na naamini kwamba kwa kila alichokifanya kuunda uongozi ambao aliweza kufanya nao kazi, lakini pia akawa anatumbua tumbua mpaka hapo sasa tukaona mambo yamesimama vizuri. Ndio sababu tunasema kwamba kusema kweli ni fundisho kubwa linalosema kwamba maendeleo ya Afrika, maendeleo ya Tanzania yanatokana na uongozi bora. Uongozi bora, lakini uongozi bora sio viongozi bora, ni kiongozi mmoja ambaye anajitokeza, leader, the leader ana make a big difference katika mambo yote yanayofanyika kwenye nchi au kwenye kampuni. Inakuwa hivyo hivyo, kama ukiwa na kiongozi bora utaona matokeo. Tumempata kiongozi ambaye anastahili sifa kwa kila Mtanzania, na hata mtiririko wa namna anavyoelezea dira na mkakati wake na malengo yake na milestones za kufikia na namna ya kutathmini, utaona wazi kwamba ni kitu ambacho kinaeleweka kwa kila mtu. Na utaona kitu kama hicho hata ukimuuliza bibi yangu pale Mgombani kule Moshi kule, wewe ni nani? Akwambia mimi ni Mtanzania, naenda kwenye uchumi wa kati, kipato cha kati, na baadaye tutafika kwenye kipato cha juu. Kwa hiyo kila mtu anaweza, anaelewa ni kitu gani lengo kuu la nchi hii ni wapi, ni kuinua kipato cha Mtanzania. Lakini utaona kwamba katika hotuba yake aliyotupa kwenye ufunguzi anasema wazi kwamba sasa amejua utakuwa na miundombinu lakini hailiwi. Lazima sasa tuweze kuwezesha wananchi wetu na wale tunawaongoza kuongeza kipato chao kwa kuwawezesha wajasiriamali, kwa kuwawezesha kupata mikopo na kadhalika, ili waweze kuinua kipato chao.